Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini Yanga itaenda kumfunga Simba ikiwa Yanga bora. Yanga ilikuwa inamfunga Simba, Simba ikiwa timu bora, Yanga tukiwa katika hali ngumu, lakini bado tulikuwa tunamkong'ota Simba. Kihistoria ukienda kuangalia kati ya Simba na Yanga, nani aliyemfunga mwenzake? Yanga imemfunga Simba mara nyingi.
Kuingia hapo.
Sisi tumeelewana?
Wanalala mapema sana hawa.
Sasa huyu dogo unaona analeta kelele.
Yani hawa, yani hii ngoma ina yani haikeshi.
Sasa eti anasema Bekele sijui Beleke anaenda kufunga.
Wewe sikiza nikwambie.
Unamfananisha mtu ambaye hata yuko kwenye top 5 ya magoli.
Beleke ameingia mwezi wa kwanza, huyo Mayele ana miaka.
Kweli top 5.
Beleke ameingia mwezi wa kwanza ana magoli 14.
Top 5. Sasa ngoja muone maskini we.
Yaani hao wanapoteana. Eti wanafananisha Mazembe. Mazembe unapiga bomu mochwari, Mazembe ishakufa.
Muone maskini.
Hamna timu Mazembe. Yaani wanalala mapema sana.
I say.
Ila sema kwa sababu nampenda huyu na kumheshimu, mimi sitafanya vurugu.
Muone sasa.
Just kwa heshima yake.
Sasa kwanza kunipenda, kuniheshimu havihusiani na quality ya timu ya Yanga.
Weye. Analala mapema sana huyu.
Alafu kitu kingine, injinia rais wetu wa Yanga, injinia hajawahi kuiahidi wanachama wetu kwamba naombeni urais kwa sababu nitaifunga Simba.
Hawa jamaa bana, hawa wanajisifia kumpiga Mazembe jamani. Mazembe maiti ile. Mazembe hamna timu pale. Mazembe pale Kongo wanacheza paka na timu ya ligi daraja ya pili wanapigwa.
Kuifunga Simba sisi ni wajibu wetu na ni kawaida yetu.
Achana na mnyama, kiwango cha mnyama mwanangu, kiwango cha mnyama sio cha nchi hii.
Injinia alisema anabadilisha soka la Tanzania, anaipaisha Yanga kimataifa na amefanya hivyo.
Kiwango cha mnyama sio cha nchi hii. Wanalala mapema sana hawa, mapema sana wanalala, mapema sana wanalala hawa.
Sasa salamu kwa Mangungu, hakuna Yanga wa kuifunga na ndio urais wako wa mwisho. Huwezi kushindana na injinia, mtoto msomi, kijana mtanashati, kijana mwenye uwezo, kijana ambaye anaweza akatafuta kocha bora na sio bora kocha. Angalia umebadilisha makocha wangapi hapa? Kwa sababu target yao ni kuifunga Yanga. Sisi habari ya kuifunga wao tulishamaliza. Yaani tulishamaliza, Simba tulishamalizana nao. Sisi tumeelewana, tulishamalizana nao.
Kwa hiyo mheshimiwa, mtawafunga ngapi sasa?
Kufunga ngapi siwezi nikasema. Lakini mpira ni dakika 90, dakika 90 wananchi wataondoka kifua mbele. Yaani rekodi huwezi kuibadilisha.
Tuibie basi mheshimiwa, atafunga hata nani?
Lakini vile vile kitu ninachotaka kukuambia, Yanga inaenda kushinda. Hilo ndo jambo la msingi.
Mwenyekiti, karibu. Na pengine kwa niaba ya watazamaji wetu ambao wanatutazama sasa hizi, tungeomba tu pengine ujitambulishe, halafu tuambie sasa pengine kuelekea mchezo wa Jumapili, wewe mtazamo wako ni upi hasa?
Asante sana. Mtazamo wangu ni naitwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi.
Tukianza na kujitambulisha mheshimiwa mwenyekiti.
Kuhusiana na mechi ya watani wa jadi tarehe 16 mwezi wa 4, matokeo yako wazi kwamba Simba wanaenda kumpiga mtu kama bao mbili hivi.
Ngapi mheshimiwa?
Hatuna makuu.
Nani na nani watafunga mheshimiwa? Nani anakupa confidence? Kwa sababu wenyewe wanasema kwamba msimu huu Mayele hajatetema na wanasema lazima ateteme Jumapili. Hebu tuambie pengine kwa upande wako.
Pale tuna vijana wengi tu. Ya, sisi tunacheza teamwork. Unaona pale kuna kina Baleke. La pili ungependa nani afunge?
Nani anafunga la pili?
Wewe ungependa nani?
Nakuuliza wewe mheshimiwa.
Anaweza kupiga yote mawili.
Baleke yote mawili.
Yote mawili anapiga.
Nani anakutia wasiwasi pale Yanga?
Yanga nikiangalia usajili wao kimsingi sijaona mtu akutia wasiwasi.
Simba na Yanga ni ipi timu bora?
Hilo unauliza jibu. Simba ndio kila kitu mjini, ndio habari ya mjini yani. Yanga wana uzuri mmoja tu. Rangi yao ya kijani na njano inanivutia kwa sababu ya CCM. Lakini si vinginevyo.
Pasina hapo.
Hamna kitu.
Basi sawa mheshimiwa, nikutakia kila laheri.
Nashukuru sana.
Asante sana. Neno la kuambia sasa mashabiki, wachezaji,
Wasiwe na wasiwasi. Simba timu kubwa, tumejipanga safari hii, tunaenda kufanya kweli.
pewa nafasi ya kumshauri mchezaji yoyote pale Simba kutokana na hizi mechi mbili za mwisho. Chagua mmoja alafu mshauri.
Mimi nawashauri wachezaji wote kwamba wanaijenga Simba. Simba ni timu yenye heshima kubwa, ina jina kubwa, sio ndani tu ya Tanzania lakini Afrika na dunia. Kwa hiyo waende wacheze kwa moyo wote kwamba wanaijenga nchi kimataifa kupitia jina la Simba.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Kila la heri. Asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa, karibu sana. Pengine kwa niaba tu ya watazamaji wetu ungejitambulisha, utuambie pengine mtanange wa kesho watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, pengine we utabiri wako ukoje hasa?
Naitwa Constantine John Kanyasu, mimi ni mbunge wa Geita mjini. Sisi ni wazee wa Geita Gold. Kwanza nizitakie timu hizi mbili Simba na Yanga mchezo mwema.
Na niwapongeze kwa mafanikio makubwa sana ambayo wameyapata kwa michezo ya Afrika. Mimi na uhakika kwamba timu bora ndio itakayoshinda, na kwa namna tunavyoona ligi inavyoendelea, timu bora ni Yanga ambayo tunajua itakuwa mabingwa na ndio wanaongoza ligi, na najua watashinda kesho kutwa. Niwatakie ushindi mkubwa.
Mheshimiwa, atashinda ngapi? Na pengine hebu tuambie sasa, we nani ambaye anakupa nguvu ya kusema kwamba ushindi huu?
Kwa sababu ya heshima hatuwezi kuwafunga Simba zaidi ya magoli mawili. Nataka tuwafunge magoli mawili tu, lakini pale mbele unaona tuna vijana waliokaa vizuri. Tunaye Mayele, tunaye Aziz Ki, tunaye nani huyu bwana mdogo aliyetoka juzi Zambia. Kwa tuna vijana wazuri pale katikati.
Musonda. Ila upande wa Simba pale kuna Chama, kuna Baleke. Baleke aliwahi kuongoza kwenye magoli ligi ya Kongo.
Sina wasiwasi kabisa.
Nani anakutisha pale?
Yanga ni timu bora. Mpaka sasa hivi kule Simba namjua Chama. Baleke namwona anafunga magoli ya kubahatisha sana. Lakini Chama anacheza mpira wa akili, huyo namfahamu.
Game itaisha ngapi mheshimiwa?
Game itaisha 2-2.
Nitakutafuta Jumatatu mheshimiwa.
Karibu sana.
Karibu sana Mheshimiwa Shangazi. Mheshimiwa Shangazi, tumekufahamu umekuwa ni mdau wa Simba lakini pia ni kiongozi kwenye klabu ya Simba. Hebu tuambie sasa kuelekea mchezo kati ya watani wa jadi Simba na Yanga, pengine nini ambacho kinakupa hasa hamasa ya kuelekea kwenye mchezo huu, hasa tukijua wewe unataka ushindi kwa upande wa Simba?
Mimi nataka niwaambie wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba kwamba Jumapili hii sio Jumapili ya kinyonge. Tuna jambo letu na tunaenda kuiheshimisha brand ya Simba Sports Club. Tumejiandaa, tuko tayari katika nyanja zote. Sisi kama board, management na wachezaji wako tayari kwa mchezo wa Jumapili dhidi ya mtani wetu. Japokuwa mchezo una matokeo ya aina tatu, lakini sisi kwetu siku ya Jumapili tunatambua matokeo ya aina moja tu ya kwenda kumfunga mtani. Tumejiandaa, na nikisema tumejiandaa waelewe, tumejiandaa. Wajitokeze kwa wingi, wakawaunge mkono wachezaji kama wachezaji wa 12, tunakwenda kuibuka na ushindi siku hiyo ya Jumapili kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ngapi mheshimiwa, mtaibuka na ushindi wa ngapi?
Kwa kuwa ni mtani hatutakiwi kumwadhiri sana, na ziona 2 mpaka 3.
Tumeshuhudia Simba saizi inampiga mtu mara 7 kwenye klabu bingwa kwenye Afrika. Yanga nao wanajitahidi, naona amefunga 5. Hebu tuambie sasa, pengine nani ambaye pale anakupa moyo kwamba bwana huyu lazima afunge, huyu lazima afunge?
Sisi ukiangalia katika uwiano wa magoli, magoli yetu yanafungwa na watu zaidi ya 4 mpaka 5. Hata ukiangalia katika wanaoshiriki katika magoli, wao wanao assist, wanaosaidia goli kupatikana, wanakuwa ni zaidi ya 4 mpaka 5. Sisi hatuna mfungaji mmoja. Sisi timu yetu inacheza kama timu na yoyote anaweza akatupa ushindi. Ili mradi ujue kwamba Jumapili tunakwenda kushinda.
Neno la kuambia mashabiki, neno la kuambia wachezaji pia.
Wachezaji niwaambie kwamba wao jukumu letu sisi ni kuwashangilia na jukumu lao ni kwenda kuithaminisha brand ya Simba. Tunawaamini watafuata ushauri wa walimu, lakini pia mazoezi ambayo wameshajiandaa kwa muda mrefu, na sisi tumeanza kujiandaa na Horoya, tukajiandaa na Ihefu. Kwa hiyo anayekuja baada ya hapo ndiye ambaye maandalizi haya yanamhusu, lakini pia yatamhusu na anayekuja Jumapili ijayo.
Asante sana mheshimiwa, kila la heri.
Nakushukuru sana.